Mchezo wa kimataifa ya kirafiki wa Tanzania dhidi ya Malawi umemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa Tanzania kupata ushindi wa magoli 2-0, magoli yakifungwa na John Raphael Bocco na Israel Mwenda. Lakini kufuatia ushindi huo, kuna mchezaji ambaye ni ingizo jipya katika timu ya taifa ya Tanzania, Kibu Dennis, ambapo ameonekana akifanya vizuri na ameonekana magoli yote mawili akisababisha yeye. Baada ya mchezo tulipata nafasi ya kuongea na Kibu Dennis kutoka Mbeya City. Ana nini cha kuzungumza baada ya kocha Kim Poulsen kumwamini?
Leo tuambie ni kipi ambacho ulikuwa nacho wakati unaenda kucheza mchezo wako wa kwanza leo la Taifa Stars?
Kwanza nimeshukuru sana kupata nafasi hii kuja kuchezea timu yangu ya taifa. Pia nimshukuru kocha sana kwa sababu yeye ndiye amenifanya nikacheza kwa confidence na kujiamini kwa sababu nimefuata maelekezo ya teacher.
Pengine ni mapungufu gani ulikuwa umewaona Malawi, kwa sababu ulivyoingia ukaonesha mabadiliko fulani?
Mapungufu yao ni kwamba wale mabeki zao walikuwa wazito, kwa hiyo ilinipa mimi kwanza kujiamini kwamba nikipata mpira lazima niwakimbiza nipate nafasi ya kutoa assist au kufunga mwenyewe.
Okay, Watanzania leo bila shaka wamelizika na uwezo ambao umeonyesha. Una neno gani la kuambia?
Ni kwamba wazidi kujipa moyo na kuzidi kutupa sisi kujiamini wachezaji kwa sababu bila wao sisi hatuwezi. Kwa hiyo nawaambia kwamba wazidi tu kutupa sisi moyo kwa sababu safari bado ndefu.
Okay, swali la mwisho, kuna kashazungumza.
Nishalizungumzia.
Oya kaka, kwa mara ya mwisho sasa, pengine tuendelee kukuona Mbeya City au unahusisha na tetesi za kwenda Yanga? Hii liko vipi?
Hilo no comment. No comment.
Okay, shukrani sana.
Asante.